Swali ambalo najiuliza mimi sasa hivi ni kwamba hivi kuna mtu yeyote ambaye anaweza kaishi bila mapenzi? Hapana. Alafu pia Waswahili wanakuambia bana, kuna ule msemo wao, si mapenzi ni kama nini, ukificha alafu maradhi atakuumbua, si ndio? Sawa. Kwa hivyo Harmonize bana ameamua kuweka wazi juu ya hisia zake ambazo zimemkuta sasa hivi. Tunafahamu alikuwa ametoka kimapenzi na muigizaji ama moja kati ya wanadada ambao wana ushawishi mkubwa sana hapa Bongo, namzungumzia Kajala Masanja. Lakini kitu ambacho hapa kilileta vurugu vurugu nyingi sana, huku ikisemekana Harmonize anataka kula kuku na mayai yake. Bwana. Mambo yalikuwa mengi sana hapa mjini, nayo ikaja kutokea wakaachana na Harmonize akawa kimya kwa muda mrefu bila kutuarifu ama kuweka wazi mahusiano yake ya kimapenzi. Lakini kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram, Harmonize ameweza kuweka maneno ambayo yanaashiria kwamba yeye tayari amefanikiwa kumpata mwanamke wa maisha yake. Of course zilianza kusambaa picha siku ya jana ambayo pia ilikuwa imewekwa kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha ya mwanamke ambayo yani wamepiga picha pamoja na mwanamke, and then ile inaonyesha mwanamke ameishika ile picha, alafu kama ndio ikapigwa picha sasa ile picha ambayo wako pamoja, na watu wakaanza pale pale kuconnect dot na kusema kwamba pengine huyo ndio mwanamke ambaye Harmonize yuko naye kwa sasa, naye ni mzungu. Sasa hiyo ndo nakupa kwamba Harmonize ana nyota fulani hivi ya kupendwa na wazungu, au imekaaje? Yeye ndo ambaye anakuwa anahakikisha anatafuta wazungu baada ya kutoka na Sara. Sasa hivi huyu sijui atakuwa anaitwa nani sasa, ni mzungu wake ama ni vipi? You never know. Watu wakaongeongea maneno mengi sana siku ya jana, lakini siku ya leo yeye mwenyewe ameamua kuweka wazi na kusema ya kwamba finally I have the woman of my life. Alafu akaweka vimoji fulani hivi kama analia hivi, yani hisia. Harmonize bwana, mbona anajifanya mtu wa Bongo Movie na yeye? Sawa, mimi nataka tu wewe uniambie unahisi ni mwanamke gani ambaye Harmonize atakuwa naye kwa sasa hivi, ama tuendelee kusubiri tu, tuendelee kunyapia nyapia, alafu mimi nitakupa taarifa mimi mwenyewe. Lakini kama kuna mtu ambaye unamuhisi, niambie mshikaji wangu, alafu mambo yakae vizuri, si ndio? Nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambapo tunatumia pia TZ Trends, alafu mambo yakawa marish kinoma noma, kwa ajili ya wewe kupata zile taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OG, mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo.